La Kaya na Familia, lakini baada ya hapo pia kutakuwa na kipindi cha maswali, mapendekezo, hoja mbalimbali ili kuboresha masomo haya. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana waimbaji kwa huo wimbo mzuri na asante mwenyekiti kwa kunikaribisha. Juma hili la familia limekuwa mbaraka kwa sababu tumekuwa tukijaribu kugusa maeneo mbalimbali ya pale nyumbani na tunajaribu kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye tunamwacha. Mpaka hapa tulikuwa tukishughulika zaidi na malezi, tumechukua muda mwingi na leo tunahamia katika upande mwingine. Malezi ya watoto kwa ukweli yanakamilika siku ile ambayo unamuoza binti yako au unaoza kijana wako, siku ile ambapo unapata mkamwana na anaenda maisha yake. Hiyo ndio siku ambayo kwa kweli kiurasmi sana umekamilisha jukumu la malezi, kwa sababu sehemu nyingine ya malezi ya huyo mtoto, maana bado anaendelea kulelewa, kasimu kwa huyo mumewe au huyo ewe ndiye ataendeleza jukumu la kumkamilisha huyo kijana wako au huyo binti yako. Kwa hiyo leo tunaenda katika hiyo hatua na tutakuwa tukiangalia namna ya kutafuta mwenzi wa maisha, kanuni au taratibu unaopendekezwa wa kutafuta mwenzi wa maisha. Mwenzi wa maisha ndio uchaguzi unaohitaji umakini pengine kuliko uchaguzi mwingine. Kuchagua gari kunahitaji umakini, kuchagua kazi, kuchagua combination ya kusoma lakini na kuchagua pia marafiki kunahitaji umakini mkubwa, lakini kuchagua mwenzi wa maisha hilo ni jambo nyeti kuliko mengine yote. Okay. Kuchagua mwenzi wa maisha hilo ni nyeti kuliko yote, na ndio maana Mungu mwenyewe ametaka jukumu hilo aachiwe yeye mwenyewe. Katika kitabu cha Mithali tumesoma kitabu cha Mithali sura ya 19 fungu la 14 inayosema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara, hali kadhalika mume mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo leo tunaenda kushughulikia ule urithi wa mwisho kabisa. Baada ya kuangalia urithi ambao mtu anapewa na wazazi, tulisema urithi wa kwanza ni maadili mema. Hiyo ni haki yako kupewa maadili mema yatakao kuwezesha kuishi vizuri na watu, tabia ya kupenda kazi, tabia ya kuwa na heshima kwa watu. Lakini pia wazazi wanalo jukumu la kukupatia elimu, elimu ambayo tunaamini kwamba inaweza kukusaidia baadaye unapoenda kujitegemea, au ujuzi fulani kama sio elimu. Lakini pia wazazi wanalo jukumu la kukuachia mali kidogo, iwe ya pesa, iwe ya kiwanja, iwe ya gari. Lakini basi urithi wao unakomea hapo. Huo urithi uliobakia Mungu anasema huwa atautoa yeye mwenyewe, na amechagua hivyo ni kwa sababu jambo hilo linahitaji umakini ambao hata wazazi pengine wanaweza wasiwe nao. Sasa swali linaulizwa, ni umri gani ambao unafaa kuanza kutafuta mwenzi wa maisha? Mwenzi wa maisha anatafutwa pale mtu anapokuwa ana akili iliyokamilika, akili timamu. Kwa kweli hatutarajii mwenda wazimu kutafuta mchumba, kwa sababu hiyo ndoa inaweza isikidhi vigezo. Tunaoza watu ambao akili zao ni timamu, na kwa hiyo lazima awe na akili timamu, lakini akili iliyokomaa. Tumekuwa tukijifunza tangu juzi na jana kwamba ujana ndio sehemu ambapo tunafanya maandalizi ya maisha yajayo kwa kujitambua wewe kijana ni nani, kwa kufanya uwekezaji wa hapa na pale, na kuwa na njozi na mipango ya maisha. Kwa hiyo ukomavu wa akili, ukomavu wa viungo vya mwili na hasa viungo vya via vya uzazi vinapokuwa vimekomaa, basi huyo mtu amekidhi vigezo vya kuwa na mchumba. Na kwa kweli ni kuanzia umri wa miaka 18 kuendelea hapo mbele, lakini sio chini ya hapo. Lakini mwisho, umri wa mwisho wa kutafuta mchumba, hakuna umri wa mwisho. Ukiwa na miaka 100 unaweza kutafuta mchumba, kwa sababu wanaotafuta mchumba sio wale tu ambao hawajawahi kuoa, hata waliowahi kuoa wakafiwa wana haki ya kutafuta mchumba. Waliowahi kuolewa wakafiwa na waume wana haki. Hivi wanawake wanatafuta wachumba? Okay. Maana hapo nimepiga breki kidogo hapo. Kwa kawaida wanaotafuta wachumba ni wanaume katika karibu jamii zote za wanadamu, na nadhani ni kwa sababu Adamu ndio aliyemtafuta Eva au Eva alimtafuta Adamu? Ni Adamu ndiye aliyesema kwamba kuna kitu kimepungua hapa. Kwa hiyo wanawake wao wanatafutwa, lakini tutaelezana hapa pia na wao kuna namna ambayo wanajiweka katika hali ya soko ili watu wajue kwamba huyu yuko sokoni, ili kwamba wasiwe wanampita mpita hivi. Haleluya. Kwa hiyo umri tumefafanua. Swali la pili nauliza, je, ni lazima uchumba uanze na urafiki? Huko zamani, na hapa nazungumzia hata uchumba wa Adamu na Eva, yaani haukupitia kwenye hizo hatua za urafiki nini na nini, watu walionana tu pale pale wakachumbiana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ikawa ni uchumba, hatua ya pili ni kwenda kwa wazazi, na hatua zingine zinaendelea. Lakini kadri tunavyoendelea kuishi hapa duniani nagundua kwamba kunaanza kuzaliwa milolongo mingi sana. Siku hizi kuna urafiki, na huo urafiki unafika siku ya engagement party, sijui ndio ya kuvishana sijui pete kitu gani, alafu kuna kuwepo na siku ya send off, kuna kuwepo, yani kuna mlolongo mwingi na inazaliwa kila kunapokucha kabla ya kufika kwenye ndoa. Lakini sio ya lazima. Kitu cha lazima ni uchumba. Baada ya hapo kinachofuata ni maandalizi ya ndoa. Hii tutajadiliana, inachokoza tu mada, na nyinyi pia mtatoa mawazo yenu. Swala la tatu nasema ni kipi bora zaidi? Yaani anachouliza kwamba hivi uchumba unaweza ukavunjika? Ni halali kuvunja uchumba au sio halali kuvunja uchumba, kama ambavyo sio halali kuvunja ndoa? Kipi kinahalalishwa kuvunja kati ya ndoa na uchumba na urafiki? Urafiki, uchumba ni vitu vinavyoweza kuvunjwa, vinavunjika kama kuna sababu za msingi. Kwa sababu unaweza ukafika hapo katikati ukagundua kwamba kuna vitu hapa nimegundua havitoshi. Tutaenda kuangalia sifa za mchumba. Utakapogundua kwamba hizi sifa hapa kidogo zimepungua, nilikuwa nimekurupuka, basi unaruhusiwa kuvunja uchumba. Lakini kwa sababu kuvunja uchumba ni jambo lenye maumivu, jitahidi sana kuepuka hilo jambo, ni mpaka pale inapokuwepo sababu ya msingi. Na kama itaonekana sababu ya msingi ya kuvunja uchumba, basi vunja huo uchumba kwa ustaarabu. Mnafahamu Yusufu alipogundua mchumba wake ni mjamzito, alimwacha kistaarabu au alimwacha katika hali ya kuleta maumivu? Kistaarabu, si ndio? Kistaarabu yenyewe ilikuwaje? Alitaka kuteleza, yani teleza usiku mmoja, mama amelala pale, akataka kuondoka, akashikwa mkono na Mungu akamwambia unaenda wapi?
Mzee, si unajua huyu mchumba wangu yeye sasa mjamzito, mimi mimba sielewi imetoka wapi. Sasa mimi itakuwaje namna hii? Akamwambia kaa naye. Kwa hiyo kuna vijana ambao anamwacha mchumba wake kikatili sana, katili kabisa. Yaani ameshaenda kwa wazazi, amemtambulisha, na wengine mpaka wanaweka kishika uchumba. Mambo yanauliza kwamba hivi kishika uchumba nayo ni kitu kinachotambulika kwamba ukiwa na mchumba unaweka kishika uchumba? Ni nini hiyo? Ni sehemu ya mahari, na kishika uchumba siku ya uchumba unapovunjika inarudishwa. Sasa mwingine ndio hivyo, amechukua binti amechukua kishika uchumba, ametambulishwa kule nyumbani, halafu anasikia tu ameenda kusali hapo Ushindi siku hiyo, anasikia ndoa inatangazwa ya yule mchumba wake. Jamani, hiyo si ni ukatili sana au? Hey, unashindwa nini? Usingeniambia kwamba bwana nimempata mwingine. Na katika kumwacha mchumba unatakiwa utafute lugha ya kiungwana, ya kiustaarabu. Unamuita, mnakaa chemba faraga, mnaomba, unasema bwana, jambo ninalokwenda kukuambia litakuumiza sana, lakini unisamehe, sina namna yoyote. Ule uchumba nimeahirisha, najua utaumia sana, lakini nimejaribu kujizuia, nimeona kwamba ni afadhali niahirishe uchumba kuliko kuendelea. Na nitakuombea utapata mtu mzuri pengine hata kuliko mimi. Ya, kama unaweza kumsomea mafungu, sijui kama mafungu saizi atakuwa yanaingia kweli. Unaambia fungua Yohana. Sijui kama atakuwa anasikiliza. Lakini ndio ujue ni kitu kina maumivu sana. So ukifanye pale ambapo ni lazima. Lakini afadhali uvunje uchumba kuliko kuendelea na uchumba ambao baadaye unajua kabisa kwamba kutakuwa na hali ngumu. Kutakuwa na hali ngumu. Umeshasikia ya kwamba huyu binti kuna sababu nyingi sana, sitaki wengine niwaharibie uchumba wao hapa kwa kuanza kutaja sababu zinaweza kusababisha kuvunja nini uchumba. Lakini tena kukataa wachumba, hii tunazungumzia kuvunja uchumba. Je, ninaruhusiwa kumkataa mchumba? Mchumba amekuja kwa heshima nzuri kabisa, tena ni mwinjilisi, ametoka tu kumaliza effort ambayo tumebatiza watu kama 40 hivi. Kaka mwenye heshima zake, mtanashati. Ameniambia, dada, naomba ubaki, nina neno na wewe. Na tukabaki pale, akasoma kitabu cha Roho ya Unabii na mafungu mengi. Alafu akaniambia, hebu tupige magoti kwanza tena tuombe. Baadaye ananiambia, mimi Mungu amenifunulia kwamba wewe ndiye utakayekuwa mwenzi wangu wa maisha, wewe utakayekuwa mama wa watoto wangu. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana na roho yangu imeridhika. Kwa hiyo leo nimekuja kwako, naomba tu niambie jibu hapa hapo, usiniambie ni kesho sijui lini lini, hapana. Nipe jibu angalau nikapate usingizi leo. Na wewe jibu ulionalo la kumfanya akose usingizi, sio kupata usingizi. Unaweza kumwambia kaka hapana, maana moyoni kwako hayupo kabisa, lakini ni mtumishi wa Mungu. Usimkubali mtu uchumba kwa kumwonea huruma, hiyo ni kanuni. Usioe au kuolewa na mtu kwa kumwonea huruma kwamba sasa huyu atajisikia vibaya, huyu nikimwacha sasa atamuoa nani? Mbona watu wote wanamwacha? Na huyu ni kiumbe wa Mungu, naye anahitaji kuolewa. Kwa hiyo unajitolea wewe ndiye wa kusaidia wale waliokosa watu. Wewe usiingilie kazi ya Mungu. Kwa hiyo huyo naye unamweleza tu, na wewe pia, si alianza na mafungu, na wewe tafuta mafungu kwamba asante sana kwa mafungu yako, sasa hebu nenda Ufunuo. Unamsomea yeye, anajua jibu linalokuja ni zuri. Unamwambia sasa, kakaangu, kwa kweli bahati mbaya sana. Unaweza kumwambia nina mpango unaoniongoza katika maisha. Swala la uchumba nitalianza inapofika 2025. Kwa sasa hivi sina nafasi na mambo ya uchumba, au tayari nina mchumba, au kumwambia kwamba moyo wangu hauna hisia zozote na wewe. Japo hilo la mwisho huwa linaumiza. Una hisia maana yake nini? Mimi sio binadamu? Maana yangu ni kwamba uwe mwangalifu katika kujibu, hasa kumjibu mtu ambaye umemkatalia uchumba, kwa sababu wengine baada ya kupewa majibu ya kukataliwa walienda wakajinyonga, wengine walienda wakanywa sumu, wengine wakajiapiza kwamba sitaoa tena. Wako watu wa namna hiyo wadhaifu sana, akipenda anakuwa kama mjinga. Na wewe ukamwambia, hey, hivi wewe kaka, wewe ni wakunioa mimi? Ulipotoka nyumbani uliangalia kwenye kioo kidogo kidogo, ukajiangalia sura yako kweli? Maneno ya kashfa kama hayo unaweza ukaona ni maneno mazuri ya kumwambia mtu, maana mlifundishana na wasichana wenzako, ukawaambia wavulana, wale wavulana wanaenda wanaambiana, na wewe baadaye wakakata wale watu hawaji tena, na ukabaki usiyeolewa maisha yote. Kuna watu wamewafanyia watu ukatili na sijui ikatokeaje, watu wakawa wamekata hawaji tena. Mkatae mtu kistaarabu, umpe matumaini na umwambie nitaendelea kukuombea. Na kweli baada ya siku fulani unampigia simu, kaka, ujambo? Kwa sababu imetokea hivi kwa wengine. Yule uliyemkataa ambaye mwanzoni alikujia ukasema hapana, sisikii hisia, sijui nini na nini, baadaye na wewe zile hisia zake zikakujia, kila siku unamwona, kaka bwana, na kama nampenda fulani hivi, na wewe watu hawaji tena. Ukamwambia kaka, hivi siku ile ulikuwa unatania au? Haleluya. Kuna watu baada ya kugundua wamefulia walienda kwa wale waliowakataa wakaunganisha tena mitambo, mambo yakatiki. Lakini kama ulimkataa vibaya, utakuwa na ujasiri kumrudia kweli? Wewe jiwekea akiba ya Mungu mengi, hakuna ajuae. Wewe unamkataa kwa sababu kuna mtu mmoja hapo anamaliza PhD UDSM hapo, na yani unasema yule atanioa tu, kumbe hujui ana mwingine, alafu unakuja kuachwa dakika ya mwisho kabisa na ulitukana watu. Nakumbuka kisa cha jana, yule dada aliyelalamika kwamba ningejua ningemchukua, ningemkubali yule mchumba wa chuo, maana sasa yuko kijijini, mwalimu wa shule ya msingi kijijini wanamgombea mwenyekiti wa kijiji ambaye ame darasa la 4, walimu wanne wote wa chuo. Kwa hiyo bwana, uchumba, ukiona watu wanakuulizia uchumba, mshukuru Mungu. Haleluya. Hiyo siku wewe ukifika nyumbani mwambie Mungu asante sana, leo nimepata jambo moja la kunitia moyo. Kaka amenifuata, ameniona mimi nafaa kuwa mke wake. Kuna wasichana wenzangu hawajawahi hata kuuliziwa, hata kwa utani hawajawahi. Na ni kweli. Halafu swali jingine, hivi wakati wa uchumba, je, mchumba anaweza kupewa zawadi? Zawadi tu ya kwa bwana, hii 100,000 ya matumizi, au hii leso, hii hapa nimekuletea zawadi hapo. Kienda kufungua kule underwear au sijui kitu gani. Au mchumba inafaa kusomeshwa, kumsaidia kusoma, amalize chuo, amalize certificate yake. Kuna watu walisema kwamba masomo anayotakiwa kusaidiwa mchumba ni ya masomo ya sauti ya unabii tu. Alikuwa sahihi. Hayo sawa, haina shida. Lakini huko kwingine huko, ndugu yangu, haya siku na hiyo anapokuambia bwana, nimepata mchumba mwingine, itakuwaje? Je, pesa zile ulizomhudumia za zawadi na za kumsomesha, una haki ya kwenda kuzidai kupitia kwa mzee wa kanisa na mchungaji? Au mahakamani unamtafuta nani, wakili?
Kwa hiyo jihadhari sana mambo ya kusaidia wachumba, maana uchumba sio mke wala uchumba sio mume. Lakini huu ni ushauri tu. Huu ni ushauri tu. Wapo ambao wamesaidia wachumba zao kusoma na wakaja kuoana safi kabisa. Inategemea na jinsi mlivyokubaliana. Ila usije ukajuta baadaye. Swala la msingi, usije ukadai ukasumbua watu kudai hela uliotoa wakati wa uchumba. Ile uichukulie kama umemsaidia maskini tu wa barabarani. Na swali jingine anauliza kwamba je, binti anaweza kumsaidia mchumba wake pesa za mahari? Ili nisikie kutoka kwenu. Ameenda amepangiwa kule bwana mahari, baba amesemaje? Anasema babako bwana. Anasema milioni 3. Sasa mimi milioni 3 nitatoa wapi? Anambia sasa wewe tafuta hiyo moja, mbili nitakupatia. Je, hiyo halali? Binti kufanya hivyo? Kuna mtu anajibu? Mama Ngusa, naona unatabasamu kama unajibu fulani. Hebu chukua mic hapo.
Kwa upande wangu kama wazazi wameweza kumtamkia mahali nyingi na yeye ameona kwamba wanapendana na wanatamani kuishi pamoja na mchumba wake hana hicho kiasi cha pesa alichoambiwa. Binafsi kama ningekuwa msichana ninazo, ninamsupport kwa sababu najua mimi na yeye tunaenda kutengeneza maisha. Kwa hiyo nitamsupport, atakwenda kupeleka mahali nyumbani kwetu.
Okay.
Kwa hiyo nitatoa.
Safi sana mama Ngusa, nimependa sana hiyo. Una mabinti? Lakini mabinti zako watakuwa wana roho kama ya kwako, sio? Basi nashukuru jibu lako ni safi.
Asante.
Asante sana. Jamani, katika hii dunia bwana kuna kusaidiana. Kuna mtu amezaliwa familia ya kimaskini, hakuchagua hata kidogo. Yaani baba mama hivyo wote hali zao ni dhaifu sana. Na yeye ana mawazo ya kuwa siku moja aondokane na ule umaskini. Ana hasira na ule umaskini. Na anasoma kwa bidii. Na hata mwenyewe unamuona darasani yuko vizuri, yuko serious. Ila ukigusa tu kwenye mambo ya pesa, hana kitu. Nguo yake ni moja tu anavaa hiyo hiyo, utafikia anaipenda sana. Sasa hapo ndipo pa kupigana jeki. Lakini kumbuka lile wazo ya kwamba hivyo vitu unavyotoa kiroho safi huwa havidaiwi. Sawa? Havidaiwi. Kama patatokea cha kutokea huko mbele ya safari, basi wewe shukuru Mungu tu. Swali jingine, mimi ana mambo katika yale maswali lakini tunaingia kwenye mada sasa hivi. Je, ni sahihi kuwa na wachumba wengi kwa wakati mmoja? Sasa hili ninamchagua mtu. Mama Kerenge au tuwape vijana? Tusaidie tu. Unakuwa na wachumba kama watano, Magomeni yuko mmoja hapo, nani Ushindi mmoja, Mwenge wawili wakati mmoja. Afu baadaye utamchukua yule ambaye amewazidi wenzake kwa vigezo. Unasemaje?
Na wachumba watano wa sita kwa wakati mmoja, kwangu naona kama sio sahihi, ila tunaposema uchumba naangalia labda ni stage gani ya uchumba. Wengine wanaweza wakawa ni marafiki zako wa kawaida.
Marafiki, okay.
Warafiki zako tu wa kawaida, lakini si mchumba.
Sio wachumba.
Anapoitwa sasa ni mchumba, anapaswa awe mmoja.
Mmoja tu.
Lakini wale wengine ambao ni marafiki nao ni marafiki ambao siku moja wanaweza wakafikia status ya kuwa wachumba.
Wakikidhi vigezo.
Hao wanaweza wakawa nao.
Okay. Sawa, marafiki nadhani sawa. Lakini wachumba hapana. Sasa katika kuchagua mchumba unamchagua yule mmoja tu, mmoja. Yeah.
Kwa hiyo usije ukafanya kosa waliowahi kufanya vijana wengine la kuandika barua ya uchumba kwa mabinti watano kwa wakati mmoja. Kwanza niulize, hivi uchumba, njia gani sahihi ya kutoa taarifa ya uchumba? Unamtamkia kwa mdomo wewe mwenyewe yule mchumba, au unamtuma rafiki yako, au unamwandikia barua, au unaweka kile kinachoitwa na watu wengine nini, ishara. Hizo ni njia za kupata wachumba. Kuna mtu mwingine yeye hataki sana mambo ya kona kona, anasema Mungu, leo naenda kanisani, ni sabato ya wageni. Yule binti atakayekuwa amevaa kitambaa chekundu nitakayekutana naye wa kwanza, basi awe ndiye. Na anajua kuna dada mmoja mkaribishaji pale huwa anavaa kitambaa chekundu. Eti hapo amemuuliza Mungu au amempa taarifa? Mambo ya ishara ni kama yanaanza kwenda na wakati. Zamani huko ndio ilikuwa hivi, mtu anachukua hii mbegu ni Mary, hii mbegu ni ya sijui nani nani, anazipanda kwenye makopo, itakaowahi kuota ndio mchumba mwenyewe. Mnaonaje kwa dunia ya leo, kweli inafaa hiyo kuendelea na hiyo? Sababu umechagua mtu, umechagua mbegu. Pasa, hebu tupatie kidogo pasa.
Nashukuru kwa hoja hiyo nzuri na ya msingi. Nafikiri sijui kama kwa sasa bado ipo, lakini si salama kupima mchumba kwa ishara, huenda kwa mbegu au kwa kitu kingine chochote.
Si salama
Si sahihi, kwa sababu upendo wala hauwezi kugawanyika hivyo. Hata ukigawa, tunaamini kwamba utakuwa kama una majina pale, sijui Joy, Pendo, nani, utajikuta kuna mbegu pale unatamani hiyo ndio yote
ya kwanza, afu inachelewa.
Kwa hiyo nafikiri haistahili kama kuna mtu anafanya hivyo, hatushauriwi kama washiriki kufanya kitu kama hicho.
Yeah. Okay, kuchagua mchumba jamani ni jambo linalotumia akili, akili yako kabisa wewe personal. Hata ile ya kumtuma mtu, nilisikia binti mmoja alikuwa anasema mimi mchumba ambaye anamtuma kijana mwenzake mimi huyo simtaki, kwa sababu inaonekana kama hajiamini hivi. Eti jamani, ni kweli? Lakini kuna watu wana aibu hapa duniani bwana. Hiyo Mwakalinga unasemaje? Haikubaliki? Yeah. Haikubaliki. Na kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa kiume hapa Manangu, mjitahidi, mjikaze, mjikaze tu. Kwa sababu kuna wengine nasikia anamwambia binti kwamba binti, baada ya kwaya ubaki na jambo la kukuambia, na wakibaki hapo nashangaa anauliza kwamba hii lesoni ya wiki umeielewa vizuri wewe? Wakati wala hakuwa na mpango wa lesoni, lakini na mambo yamekuwa magumu. Ndo muzege. Sasa kwa nini usikwepeshe upeleke kwenye lesoni? Na mmoja alimwendea pasta, sijui kama ni kweli, yaani tunasikiaga visa vingi sana kwamba pasta, hivi binti kama umempenda kabisa, yani kabisa uko serious, lakini namna ya kwenda kuanza pale mimi ndio inanishinda. Unaanzaje? Unaanza kwa kusalimia au kwa vipi? Akambia kweli, akasema kweli kabisa pasta, nisaidie. Akasema bwana, ukifika pale, akasema subiri kidogo, nichukue karatasi. Akawa anaandika point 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 point. Siku ilipofika anachungulia kwenye karatasi, akasalimia. Baadaye akasema subiri kidogo niangalie.
Yaani hadi hiyo mpaka anatazamia mtu. Sasa nyinyi mnamsaidiaje huyu kijana? Mnasema simtume mtu? Naam? Afanyeje jamani? Okay, ndio maana niwatini moyo kwamba hapana. Hiyo kama umeandikiwa na pasta, wewe ifanyie mazoezi mpaka ikae kichwani kabisa. Ikae kichwani. Lakini kwani kwenye kuuliza uchumba tunaongea maneno mengi jamani? Useme tu wewe una wasiwasi, jibu utakalopewa, si ndio? Wasiwasi kwamba kiniambia sitaki, sijui itakuwaje. Ndio maana unaahirisha, airisha, unaahirisha, airisha, unaahirisha, airisha. Hapana. Hata sitaki nayo nijibu tena iliyotoka mbinguni. Haleluya. Lipokee kwa ujasiri. Lakini sasa niwaambieni kitu. Katika kuchagua mchumba, tumesema hapa anayechagua mchumba huwa ni Mungu. Wote ambao Mungu amewapanga kwamba siku moja waoe au waolewe, amewaandalia wenzi wa maisha. Kwa sababu Mungu katika mipango yake kuna watu ambao amepanga wasioe wala wasiolewe. Na hao watu wanaifurahia hiyo hali kabisa, haiwatesi yani. Kaa tu bila kuoa. Na hao wapo katika miongoni mwa washiriki, hata kwa wachungaji pia wamo. Wanaitwa waseja. Paulo alikuwa mmoja wapo. Na akawa anapiga debe sana, jamani, naomba muwe kama mimi. Unajua alipigia debe sana. Akasema ila msije huku mnatamaa tamaa. Kwa hiyo watu wale wapo wanajulikana. Lakini wale ambao Mungu amepanga kwamba waoe au waolewe, yani wewe usiwe na wasiwasi, mtu wako yupo. Haleluya. Wewe unachotakiwa ni kuomba. Kama kuna wakati unatakiwa uombe sana kuliko wakati mwingine wote, ni kwenye kuchagua mwenzo wa maisha. Vigezo vimekidhi, una akili timamu, una nini, pengine hata umeweza kujitegemea kidogo, una godoro mahali pa kuja kumlaza binti, sio kawa yule ambaye alienda alimuita pasta kuja kuweka wakfu godoro. Ukishaona hivyo vitu vimekidhi, unaanza kuomba sasa, Mungu niletee. Akija huwa haisumbui. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo 24, tuone mfano mmoja tu wa mtu ambaye alikuwa anatafuta mwenzo wa maisha. 24 Mwanzo, pasa kama umepata hiyo tusomee, tie microphone pasa pale. Na kabla pasta hajasoma, nikutajie sasa zile sifa za mtu anayetakiwa, anayefaa kuwa mchumba. Hizi nimezitaja tu mimi, sio lazima ziwe hizi, unaweza ukaongeza, lakini kwa uchache hizi haziwezi kukosekana. Sifa namba 1, na utaziona kwenye hicho kisa ambacho tunaenda kukisoma. Sifa ya kwanza, awe mwaminifu kwa Mungu. Na hiyo inabaki namba 1 tu. Awe mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu wake. Uaminifu kwa Mungu wake unaopima jinsi anavyoishi kulingana na Mungu wake alichomfunulia. Kama Mungu wake amemfunulia kwamba anatakiwa asali siku ya 7 ya juma, yaani Jumamosi, na yeye hasali, huyo sio mwaminifu kwa Mungu wake. Kama Mungu wake amemfunulia kwamba katika mapato yake yote anatakiwa atoe zaka na sadaka na hatoi, huyo sio mwaminifu kwa Mungu wake. Kama Mungu wake amemwambia usitembee na mwanamke kabla hujafunga naye ndoa, na yeye anazini au anafanya uasherati, huyo sio mwaminifu kwa Mungu wake. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kabisa cha kumpima mtu anayefaa kuwa mwenzi wa maisha ni mwaminifu kwa Mungu wake. Na kama wewe ni Mwadventista, basi hakikisha kwamba imani hiyo ulionayo haipishani na huyo unayetaka kwenda kufunganishwa naye pingu za maisha. Wote kama mnavyofahamu ni kwamba ng'ombe wale wanaolima, ukimchukua ndama ukamfunga jembe pamoja na maksai, lazima mmoja hapo atateseka katika kulivuta ile Yani hawataenda katika ratio nzuri. Na ndivyo ilivyo kwamba ikiwa wewe ni mtu unamwamini Mungu sana, alafu unamuoa mtu ambaye hamwamini Mungu, wala haamini kama kuna Mungu yuko duniani, wala haamini kile kilichosema kwenye Biblia, basi huo mpishano huo utauona shughuli yake mtakapoingia kwenye ndoa. Na wanasema hivi, kanuni ni kwamba mkiwa umesimama hivi, mmoja yuko ngazi hapa juu, mwingine yuko hapo ngazi ya chini kabisa, na mmeshikana mikono. Ni yupi rahisi kumvuta mwenzie? Aliye juu au aliye chini? Aliye chini. Anakunani tu unapomoka unakuja kwake pale. Sasa wewe unayemjua Mungu ni mtu wa kiroho, unapomchukua yule mataifa, yaani yule wala achukui muda, anakushusha chini viwango. Wewe unaenda unatarajia kwamba mimi nitampandisha. Kumpandisha mtu ni kazi sana kuliko kumshusha. Si kama ina ukweli. Kwa hiyo swala hilo ni la kwanza kabisa la kulizingatia. Swala la pili, anayekubalika katika jamii. Anayekubalika katika jamii. Tumezungumzia juu ya maadili. Je, anayo maadili? Anavaa nguo za heshima zinazokubalika katika jamii? Je, hizo nguo anazovaa ukienda naye kwa baba mkwe wako na mama mkwe watamchukuliaje, kama muhuni hivi au mtu mstaarabu? Unajua katika kila jamii kuna namna ambayo wanamtafsiri kwamba huyu mtu ni muungwana au huyu mtu sio muungwana. Je, ni mchapakazi? Ni mtu anaishi vizuri na watu, majirani wanamsema vizuri? Au ni yule ambaye ana tabia mbaya, mvivu? Jamii inamzungumzaje? Na tunapozungumzia jamii hapa pia kuna haja ya kuangalia hali ya utaifa. Kuna kitu kinachozungumzwa kwamba kusiwe kati ya wewe na yule mnayeoana naye kusiwe na tofauti kubwa sana katika mambo yafuatayo. La kwanza, umri. La pili, elimu. La tatu, hali ya uchumi. Na hasa zaidi kwenye elimu na hali ya uchumi, msitofautiane katika mitazamo. Huyu mwingine anaweza kuwa maskini lakini ana mtazamo wa kitajiri, bado huyo ni mzuri. Huyu mwingine ana elimu ya chini lakini ana mtazamo wa kupenda elimu, alikosa ada kwa wazazi wake, huyo bado ni mzuri. Kwa hiyo mpishano huo usiwe mkubwa sana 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 sana. Na utaifa, wewe Mchina, wewe Mwafrika, hivyo yani. Lakini Mganda na Mtanzania pengine inaweza isiwe shida sana. Lakini hayo ni mambo ya nyongeza. Kuna waliowahi kuishi vizuri kabisa wakiwa na hizo tofauti, kwa sababu swala la msingi hapo ni upendo. Lakini hilo nalo ni la kuzingatia wakati tunapochagua mwenzi wa maisha. Namba tatu, mwenye njozi na mipango. Anaweza kawa ni mtu maskini lakini ana njozi. Umekaa naye, umemwona, umemsikiliza, ana njozi kwa kweli ya kujitoa pale alipo, na mipango anayo. Unaona, mipango anayo, basi huyo anafaa. Sifa ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, kuna mwingine anaweza kuwa na njozi na ana mipango lakini ni mvivu. Ukikuta makabrasha yako hapo yamejaa ya mipango mipango mipango, lakini hata mpango mmoja anaofanya hamna. Yaani yeye ni mtu wa maneno sana mdomoni. Mchapakazi. Mchapakazi. Na kwa binti akiwa mchapakazi, basi hapo umelamba dume kabisa. Kwa sababu iko hivi, mtu ambaye ni mchapakazi, ambaye sio mvivu, kwa kawaida anakuwa msafi. Ukiona mtu ni mchapakazi na usafi uko hapo. Ukiona mtu ni mvivu na uchafu, yani hao ni kama mapacha wanaendana pamoja. Sasa ole wako jipatia mwanamke mchafu, mama, dadangu, kakangu. Hiyo shughuli yake sio ndogo. Kwa hiyo mchapakazi, na mchapakazi unamuona hata anavyotembea, mtu goigoi utamuona anavyotembea, hata anavyokaa, anavyoongea mambo yake. Na unajua hakuna mahali pazuri kama kwenye mikusanyiko hii. Watu wengine wanapotezaga pointi kwenye makambi tunafanya ya kila mwaka, au kambi la vijana, au mmeenda safari sijui ya kwaya. Siku hiyo ni zamu yako, umepanga jamani, zamu ya leo ya kupika ni ya dada Susan.
Halafu mmefika jioni sasa hizi, Susan video ya mimi niona kuni zenyewe haziwaki, basi nikaacha. Kwanza nyote mmeniachia. Alafu unaongea kishujaa kabisa na hujaolewa, huna mchumba ipo. Kuna watu pale pale haraka wanaenda kuondoa jina lao kabisa kwenye orodha. Nakwambia watu wanatembea na shiti ambayo wanaangalia, kumbe huyu yuko hivi. Na hapa tuko wavulana watupu wanafanya hivi tukiwa pekee wawili. Kwa hiyo uvivu basi bora uonyeshe mahali pengine, lakini sio kwenye makambi au kanisani. Yaani kanisani wewe chakalika, piga kazi kama mwehu. Unaona vijana wanatikisa kichwa wanasema yes. Yeah. Hiyo siri nimekugawia hiyo. Wewe utaona wanaochelewa kuolewa mara nyingi wavivu wavivu wale. Namba nyingine, namba 5, nadhifu. Nadhifu. Nadhifu ni kitu kinalipa sana. Unajua hata kama wewe uko kwako uko ni mchafu, usije kuonyesha watu wote uko barabarani kwamba wewe ni mchafu. Unapotoka unajiangalia mara mbili mbili. Unakuwa nadhifu, na hasa binti. Sio mswaki upigi. Yaani mtu ukikusogelea hivi unasikia lu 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 lu. Harufu inayotoka hiyo, yani mbu anaweza kafa tu wenyewe yani. Uhitaji dawa ya mbu. No. Nadhifu. Unadhifu unalipa sana. Kwanza unaonyesha jinsi wewe ulivyo mtu mwenye mipango mizuri. Chana nywele zako vizuri, unanawa uso vizuri, unapiga mswaki vizuri, nguo zako unapiga pasi pale inapowezekana. Lakini kama huna pasi basi unazikunja kunja, unazilalia chini ya godoro. Yaani hivyo tu, maisha mradi yanasonga. Unadhifu. Namba 6, anayefundishika. Hii sifa hii ni ya muhimu sana. Kuna watu hapa duniani ni wabishi hujawahi ona. Yaani anajua yeye kila kitu. Hicho najua kinavyofanyika. Unajua yeye hayafanya. Anafanya ovyo. Bwana, jihadhari na hao watu wa namna, hata kama ni mzuri, si mchapakazi nini, huyu atakusumbua. Hapa duniani binadamu wazuri ni wale wanasema, kumbe hapa nimekosea. Okay, hii inafanyikaje? Na unajua ni jambo la kushangaza. Mchumba mara nyingi, mchumba ni mtu msikivu sana. Mchumba huwa hataki kumudhi mchumba wake. Akiambiwa jambo lolote anatii. Ukishaona mchumba ambaye unamwambia kitu anabisha, hey, hao ni watu wa ajabu. Hao wako wachache sana duniani. Ina maana huko ndani huko itakuwaje? Bana, hii nguo mimi nimeshakwambia hii sipendi kuona ukivaa hii. Hii nguo bana, hii inaonyesha mapaja. Kwani ina ubaya gani? Nguo yangu nzuri hivi. Ina ubaya gani? Hii nitakuwa na watu. Nimeshapata jibu hapa, huyu afundishiki huyu. Namba 7, anayekuvutia, na mwisho hiyo. Sio kwamba ndio mwisho jamani, unaweza ukaongeza, naweza kwako. Moja ya vitu ambavyo ni sifa mojawapo ni kwamba lazima afanye nini? Tuliona kwa Samsoni. Turudi pale kwa Waamuzi kabla hapo pastor, tutarudi hapo mara moja sasa hivi. Kwa Waamuzi pale Samsoni alifanya mistake moja. Waamuzi sura 14 fungu la kwanza mpaka la 3. Hiyo microphone pale.
Akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti. Kisha akampenda, akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimwoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana.
Hivi kama mchumba anakupendeza sana ni dhambi?
Eh? Sio dhambi. In fact, unapooa sisi lazima wachungaji tukuulize, unampenda huyu kweli? Umempendea nini? Maswali mengine yanakuja hapo, wengine wanajigonga gonga kisogo, si nini na nini, wengine madimpo. Lakini jinsi ilivyo ni hivi, Mungu ni wa ajabu sana. Kila kiumbe aliyemuumba hapa duniani amempatia kitu ambacho kinapendwa na mtu fulani wa kiume. Yaani kwa mfano, akikupatia kisogo kirefu, atahakikisha anamuumba mwanaume anayependa kisogo namna gani? Kirefu. Hakosei. Amekupa macho makubwa, atamuumba mwanaume anayependa macho makubwa, yani akiyaona yani anasikia raha kabisa. Hivyo yani. Kwa maana hiyo sasa, hakuna mtu atakayekosa wa kumpenda. Wewe unayetaka kuhurumia watu ndio unayekosea. Kuna mtu anataka mtu mweusi kabisa, ndio raha yake akimwangalia hivi. Kwa hiyo uzuri wa mtu upo kwenye macho ya mtazamaji, na huo uzuri aliyeuweka hapo kwenye macho ya mtazamaji ni Mungu mwenyewe. Na utakapomwona huyo mtu pale pale unapata majibu, jamani, si ni huyu? Yaani ni huyu. Yaani Samsoni alichokosea ni kwenda kutafutia wapi kule Timna. Ndio maana tunasema sifa namba 1 kanisani kwanza. Kanisani. Hapa kanisani itakapotokea, na kanisa sio lazima liwe la Mwenge, inaweza kuwa la Tegeta, la wapi, lakini muumini mwenzako. Itakapotokea, bwana huyu binti naona ananichanganya. Unajua kupenda ni kitu cha ajabu sana. Na hasa kule kupenda ambako Mungu ameagiza umpende kiumbe wake ambaye ndiye amekutafutia mchumba. Hiyo siku unapokutana na huyo mchumba mwenzi wako ambaye Mungu amekutafutia, kabla hamjaongea, macho ndio huwa yanaongeleshana. Macho. Macho kuona macho yakiongeleshana. Yaani mtu anamwangalia mpaka anazubalia hapo. Alafu yule mwangalia akishtuka kuangalia hivi na wewe unapotezea hivi, lakini baadaye tena unarudi tena. Hivyo hivyo mnaibiliziana, mnaibiliziana, mnaibiliziana mpaka siku na hiyo macho yanakamatana kaka, alafu yanaganda hapo. Haleluya. Na ndio maana unapoenda kuulizia uchumba, sio kama unaenda kuulizia kazi. Unaenda ukijua jibu itakuwa ni nini? Ndio. Kwa sababu na yeye nimemuona anachanganyikiwa, anahema kwa haraka haraka, moyo unadunda pale, nimeuona. Watu ambao Mungu amewachagua. Yaani sio vitu vya kubahatisha kwamba nifumbe macho, sijui nipande, sijui mbegu, sijui nifanyeje. Unaenda kwa confidence, na unapomsalimia na baba na jambo la kuongea na wewe, kama ni binti, anasema itakuwa hiyo, itakuwa ni hiyo hiyo. Sasa ikija ikatokea anasema, mimi mbona sikuwa na wazo na wewe. Ujue wewe hukutumwa na Mungu, umejituma mwenyewe. Kama kuna kitu kirahisi hapa duniani ni uchumba. Mchumba unamuona akiwa mita 1000. Sasa tusomee kile kisa. Anzia fungu la Mwanzo 24. Tutasoma tu ka kipengele kadogo tu ili tuone vile jinsi vilivyotimia. Au baada hapo utasoma tu mafungu mawili matatu tunafikiri, afu tutakaribisha maswali. Ya. Utaishia 21.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu.
Na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliyotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali,
Shika hiyo pointi, kuna malaika wa uchumba. Haya.
Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafuliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Abrahamu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Mstari wa 10.
Hapo hapo unaona Ibrahimu alivyokuwa serious. Hakutaka kabisa kijana wake aoe wapagani. Na huyu kijana anayemwagiza huyu mtumwa wake anamwambia, nitajuaje kama hutabadilisha umchukulie wapagani hapo njiani? Sasa nataka kukuapisha. Na kiapo kile kilikuwa kizito sana. Alimwambia aingize mkono wake katikati ya nini? Hebu pasa tena.
Chini ya paja katika ule mstari wa 9, yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake.
Unajua hapo chini ya paja kuna nini? Basi endelea pasa, watu wengine hawawezi kuelewa.
Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaja mpaka Mesopotamia wa Nahori, akawa ngamia. Mstari wa 11, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Na yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani akajaza mtungi wake akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki akisema, tafadhali nipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka akatua mtungi wake mkononi mwake akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Mstari wa 20, akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo.
Ama sivyo. Nyinyi mnaonaje? Bwana amefanikisha? Imeenda vizuri kwa sababu aliomba, kwa sababu alianza na malaika wa uchumba, kwa sababu alienda kuwatafuta wachumba mahali sahihi, mahali wanakomwogopa Mungu, kwenye mikutano ya Wasabato, kwenye makambi ya vijana ya Wasabato, na akiwa pale, na hiyo ndio maana yake ujiposition, uwe mahali sahihi na ukae katika mkao wa soko la mahali hapo. Yule binti na yeye muda wote alikuwa yuko katika hali ya soko, anahakikisha yuko nadhifu, alafu mchapakazi. Mbona uchapakazi wake? Amechotea ngamia 10 maji. Wanasema ngamia mmoja ili anywe maji ashibe ni kama lita 200 hivi, ni kama pipa moja ile eti. Ehe. Sasa kuchota ngamia 10 pipa 10 hizo kwa mabinti wa leo wangeweza? Hawa si wako kibisho sana hawa. Ehe. Na hata afu wenyewe wala sio mabikira, lakini wanaita ubisho tu. Huyo ni bikira, afu ni mzuri, afu mchapakazi. Yaani ukimwomba Mungu anakupa kitu mpaka mwenyewe unashangaa, unasema yaani jamani, ni kama umeokota dodo kwenye nini? Kwenye mnazi. Kwa hiyo kutafuta mchumba sio jambo gumu kivile. Wewe omba tu, kama unaweza kufunga funga, ukiwa waalike na vijana wenzako nisaidie kufunga funga. Lakini ukishamaliza kuomba na kufunga, tafuta, bisha hodi na peleka ombi bila kumtuma mtu, wewe mwenyewe kwa ujasiri. Huyu alituma mtumwa, lakini ni mambo ya kizamani. Wewe nenda mwenyewe mface binti, unasema binti, nimeona kitu fulani, ndipo kuangalia kuna kitu kiliongea ndani yako. Basi mnamalizana namna hiyo. Karibu maswali mwenyekiti.
Jamani, mnasemaje kwa mchungaji Letta? Karibuni kama kuna swali au mchango kwa kifupi, kwa sababu muda kidogo umeenda kidogo, unakuwa to the point. Karibuni. Naona mzee yuko hapo, mzee. Na wengine si nipate ni watu wangapi nipate? Uko nyuma mna mtu. Basi mzee endelea kwa kifupi.
Kwanza napenda nimshukuru mchungaji kwa somo zuri hili. Mimi nina maswali alafu na maoni. Labda nianze na swali. Hivi uchumba unaanza wakati gani? Mvulana na msichana wanapokutana ndipo hapo unaanza uchumba, au uchumba unaanza kisha thibitishwa na wazazi ndipo uchumba unaanza? Sababu kuna urafiki na uchumba. Sasa urafiki unaanza wapi na unaishia wapi? Halafu uchumba unaanzia wapi? Hilo ndio nitaka unisaidie. Haya, la pili, haya sasa ni kama ushauri. Moja, ndoa zetu zinatawaliwa na sheria mbili au tatu: sheria ya serikali, kimila na dini. Sasa prosesi ya ndoa inakumbana na hayo yote matatu. Sasa inawezekana uchumba ukasababishwa na mojawapo ya hayo. Sijui dini hilo tunalionaje?
Hilo.
Ngoja nikukumbushe. Maswali amesema uchumba unaanza lini? La pili anasema ndoa inatawaliwa na sheria za serikali, sheria za kimila na za dini. Zianze zipi?
Okay, uchumba unaanza lini? Niliuliza hilo swali mapema hapa kwamba ukiangalia kwenye hii tuliyosoma hamna urafiki. Umeona urafiki? Ni uchumba mwanzo mwisho. Ndivyo walivyofanya hata wazee wetu wa kule zamani. In fact wale wazee wa zamani mnachumbishwa mkiwa wadogo. Moja ya vitu vilikuwa vinanikera nikiwa mdogo, hebu mtu na bibi yake ni wachumba eti. Kuna bibi alikuwa anasema mchumba wangu yuko wapi jamani, mchumba wangu. Basi nilikuwa nachukia hilo neno. Lakini ndio hivyo. Sasa leo hii vijana wanatuambia wanaanza urafiki, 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 urafiki. Halafu baadaye wanakuja kutamkiana kwamba wewe ni mchumba wangu. Nasikia kwenye kuna kwaga na kasherehe sijui hiyo siku wanavishana sijui na pete na vitu gani. Kuna maujinga ujinga fulani yanazuka mengi siku hizi. Hapo baada ya hapo mimi ninachofahamu washaelewana, yaani ukija ukaambiwa kwamba nina mchumba, anakuambia binti au mvulana, kimsingi sio wanakuja kuomba kibali, wanakuja kutoa taarifa. Yaani wameshakubaliana kuoana, sio kwamba baada ya pale ndipo wanaenda kuambia bwana kule mzee amekubali, sasa tuoane. Lakini kiutaratibu nafikiri mkishakubaliana kwamba mnataka kuoana, kabla hamjasimama kabisa kwamba sisi ni wachumba, mkawaone wazazi, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Mzazi akasema hapana, sikubali, huyo simtaki. Na kwa hiyo inabidi urudi pale unatoa jibu kwamba bwana kule tumekataliwa. Kwa hiyo hiyo ni vizuri hivyo. Na hata swali jingine lilikuwa linaweza kwamba hivi leo hii kuna kupima ukimwi, si ndio? Kabla ya kufungiwa ndoa inatakiwa upime ukimwi baada ya kutoa mahari ya ng'ombe au kabla? Suppose mmetoa mahari alafu vipimo vinaonyesha ana ukimwi, unarudishiwa ile mahari? Yaani kwa sababu hilo swali alikuulizwa, ni sina haja ya kulihangaikia sana. Sasa nije tu kwamba kwa kweli uchumba unapotaka kuanza kiurasmi, hatua ya kwanza ni kwa wazazi, alafu hatua inayofuata baada ya hapo ni kwa mchungaji ili aiandikishe. Na mchungaji hatua atakayokuambia ni kwenda kupima ukimwi na ujauzito na mambo mengine. Akishaona kwamba vipimo vimekaa sawa, ndipo na yeye anakuandikisha sasa, baada ya kupata barua kutoka kwa karani wako wa kanisa iliyopitia kwa mchungaji wako. Kuna process hapo, sikuvizungumza tu, lakini basi wazazi wana nafasi yao. Na kwa hiyo vijana msijiaminishe sana kwamba ni wachumba. Wengine wanauliza nyinyi ni wachumba, wazazi wenu wanajua? Nasema kuna kaka yake anaishi naye hapa Dar es Salaam anajua. Ukumbuke kwamba ile siku ya harusi huwa tunauliza ni nani anayemtoa huyo binti, si ndio? Lile swali maana yake ni kwamba hao wazazi wana nafasi, tunaheshimu. Lakini mahali pengine unakuta kwamba wale wazazi sio Waadventista wa Sabato na wamemkataa yule mkwe kwa sababu tu ni Mwadventista Msabato. Katika misingi kama hiyo huwa tunafungisha ndoa. Na hiyo siku tuna mtu yoyote yule anasema nani anayemtoa binti, kama ni kaka yake nani. Kuna moja tulifunga hiyo, na mzee yule aliyekataa kupokea mahari Alikuja kanisani, tukasema huyu mzee hajatembea na panga kweli pale. Lakini basi tukajikaza, kaka yake yule binti akasema mimi ndiye namtoa huyu dada aolewe na nani, tukapika amen. Tukaonde, kwa sababu kama wazazi wamekataa kataa kabisa kabisa kwa sababu zisizo za msingi, kwamba sijui mahari hiyo ni ndogo, sijui kwa sababu kwamba huyo msabato hatumtaki na hawa wanapendana, tunasonga mbele. Kwa hiyo ila nafikiri nimejibu hivyo. Sijui pastor unataka utaongeza kingine baadaye. Ngoja nimalizie na hili lingine la pili kwamba kuna ndoa tatu hapo umezitaja, kuna kimila, kuna kanisa, kuna serikali. Kweli sisi kama kanisa kanuni ya kanisa inatambua ndoa ya kimila, inatambua ndoa ya kiserikali. Inatambua unapokuja kutuambia jamani, nimefunga ndoa ya serikali, tutakwambia cheti kiko wapi, iki hapa. Tunatakiwa tuitambue, japo tutajiridhisha na mambo mengine mengine mengi tu. Ndoa ya kimila ina shida moja, haina cheti. Na sasa wengine wanasema ndoa hii ni ya kimila. Kimila kivipi? Tulikaa pale nikaambiwa mahari ni kiasi fulani, nikatoa mahari na wazazi walikuwepo na wazazi wangu walikuwepo pale pale. Mzazi akatamka kwamba sasa huyu mke ni wa kwako, sisi usitupe deni la kukaa naye. Kwa hiyo sasa nikamchukua pale pale nikawa nimeenda kuishi naye. Kwa hiyo nimefunga naye ndoa ya kimila. Hiyo pasta atakuja kueleza hapa, hiyo ni kimila kweli? Kwa sababu kama ni hivyo, mbona hii ni process ya ndoa zote? Kimila nilichosikia mimi ni kwamba baada ya hiyo mahari kutolewa, wanataja siku ambayo mnakutana watu wote, jamii inajulishwa na panakuwa na sherehe. Baada ya ile sherehe wanasema jamani, kusanyiko hapa, huyu binti tumemtoa anaolewa na huyu, na kwa hiyo wanaondoka leo wanaenda nyumbani kwao, na kunakuwa na karatasi ya maandishi na vitu vya namna hiyo. Lakini hiyo ilikuwa zamani. We msabato leo umekuwa mshiriki wetu, unaenda kufunga ndoa ya kimila kweli au unatuchokoza? Pasa, hebu njoo tu.
Labda kwa nyongeza fupi kuhusiana na uchumba kama pasta alivyojibu. Kwa kweli uchumba ni wa watu, ni wa vijana ambao tayari wametosha, umri wao umetosha na wanaitwa watu wazima. Kwa hiyo kwa wazazi wanakuja kutoa taarifa, na mzazi kwa kweli unaweza ukakubali au ukakataa, ila bado miaka 18 kisheria inawaambia wanaweza wakaendelea. Lakini vizuri vijana wawe wamepata baraka kwa wazazi, yaani kuwe na amani kwa wazazi na kuwe na amani kwa vijana, sababu vile vile unaweza ukakataa mzazi alafu vijana na wao mioyo yao ikaumia, yakawa mapambano, mkajikuta sasa badala ya mambo kwenda vizuri mambo yanaharibika. Lakini mpaka mnakuja kufikia hapo, mi naona ni tutakuwa kuna process tumeiruka. Vijana huenda watakuwa hawakufundishwa vizuri. Kama tulivyosoma kisa cha Isaka, wala huoni, huwezi ukaona imefika mahali sasa mzazi anapinga. Lakini kule kwa Samson tunaona wazazi wanapinga kwa sababu kijana alifundishwa lakini akaenda njia isiyo sahihi. Japo pia Biblia inatuambia ile ni Mungu alikuwa amedhamiria iwe hivyo ili Wafilisti wachokozwe. Lakini tukija kwenye upande huu tunaona kama mafundisho ya kuweka misingi vizuri, basi utagombana na watoto wako, sababu utajikuta wanakuletea naye kuletea, alafu wewe hauko tayari, alafu unakataa wakati wao wameisha ambizana. Kumbuka uchumba hauvunjwi kwa hiyo maneno, ni upendo ambao umeishaingia ndani sana. Kwa hiyo unapotaka kuuvunja kirahisi hivyo unaweza ukaleta maumivu makubwa. Kwa hiyo ni vizuri vijana wafundishwe, ili hata anapoenda kuchumbia, hata akikwambia, kunaweza kuwa na hoja ndogo ndogo ambazo zinajibika Na hatimaye maisha yanaendelea. Lakini vile vile nikiongeza kwenye ndoa ya kimila ni kama vile bado ipo ipo, ila iko kule mtaani. Ila huku kanisani tunasema ukisha kuwa Mkristo unahitaji mila za nini? Ukituambia unataka mila, unatuambia pia umevua Ukristo. Ndio maana pastor hapa amesema neno tu la namna fulani kwamba ni uchokozi. Lakini kwanza ndoa inatangazwa siku 21 ili iruhusu angalau watu wapinge pinge hapo, au watu wajue kama kuna jambo lolote lisemwe. Lakini huyu mtu anaenda analipa tu hela, alafu anapewa mke, alafu anakuja naye, na tutasema ni kweli kwenu inakubalika, ila huku kanisani haikubaliki. Kwa hiyo tunabaki na ndoa mbili kama Wakristo. Tunabaki na ndoa ya kiserikali ambayo kanuni inasema kwamba basi wakipata cheti waje waombewe. Lakini tunajiuliza tu, kwa nini uende serikalini wakati wewe ni mshiriki? Unalipa zaka yako hapa, unatoa sadaka, unafanya kazi, unachangia ujenzi. Kwa nini usije ukamachi kwenye majengo haya uliochangia mpaka uende serikalini? Kwa hiyo ndoa ya Kikristo inapitia hiyo michakato ambayo pia inaonekana ni ya kimila. Lakini basi kwa sababu imekubalika, watu watoe mahari na watoe, wakimaliza waje tuwafungie ndoa. Ndio maana wakija tunawauliza, mmeweka sawa na wazazi? Wakisha kukiwa na amani kote kote, ndoa inafungwa. Kwa hiyo tubaki na ndoa ya Kikristo, naamini ni jambo jema.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, okay. Mwenyekiti leo ni.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa masomo ya mazuri na kwa majibu ya maswali yaliyoulizwa. Basi naomba wote tusimame tupate ombi kutoka kwa Mchungaji Letta.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa hekima ulioifunua kupitia kwa kanisa lako. Tumejifunza utaratibu unaopendekeza wa namna ya kutafuta wenza wa maisha. Tumepata faraja kujua kwamba jambo hili umeliweka kwenye ofisi yako wewe mwenyewe. Wewe ndiye ambaye umejitolea kuwapatia watoto wetu urithi wa mke mwema, urithi wa mume mwema. Na kwa kweli wanapokuwa wamekidhi vigezo vyote, wakati unapokuwa unawadia, unawapatia wenzi wa maisha bila kukosea. Saidie vijana wetu kuweka juhudi katika kuomba, kujiweka juhudi katika kukidhi vile vigezo vilivyotajwa na kuwa waaminifu kwako na kuwa waaminifu pia kwa wazazi na jamii kwa ujumla. Wasikimbilie kuchukuana tu bila utaratibu au kutafuta ndoa za mkato au ndoa ambazo hazina mibaraka ndani yake. Watumie utaratibu wanaotumia vijana wenzao kuandikisha ndoa kanisani, na ndoa inafungwa hapa inakuwa na mibaraka, na hivyo wanaanza maisha ya ndoa wakiwa na baraka tele. Wale ambao tulikuwa tumefunga ndoa huko zamani, basi utusaidie kukumbuka kwa uaminifu katika vile viapo tulivyotoa. Na wale ambao kwa bahati mbaya walifiwa na waume au waliachika, bado endelea kuwa pamoja nao, kwa sababu wewe umesema utakuwa mume na mwamuzi wa yatima na wajane, ukatimize ahadi hiyo kwao. Vijana wanaotafuta wenzi wa maisha wasaidie kupata wenzi wa maisha, ili katika siku zinazokuja tushuhudie ndoa yao. Asante Mungu kwa maana umesikia maombi yetu, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.
Ya kanisa kama bado wapo waje watuimbie wimbo moja tunapotoka nje, lakini napenda kutoa matangazo mawili. Moja, kama ilivyotangazwa kwamba kuhitimisha somo hili la wiki ya kaya na familia Jumapili kutakuwa na outing, kutakuwa na mtoko kwenda kule kwa Kigamboni ambao.